Bwana Nova, Kaole ilikulea, ilikupokea, ikakutambulisha kwenye ulimwengu wa umaarufu, ikakupa umaarufu, ikakupa jina, ikakupa kila kitu, lakini ukaikimbia 2007.
Sana.
Kwa nini?
Uchumi. Yes.
Si zamani mlikuwa mnasema nyewe ni wapenda sana?
Sasa sababu 2007 mimi kwa tayari nishaoa. Sawa. Na sasa kuna kitu kinaitwa kulikuja mabadiliko ya sanaa na sayansi ya sanaa. Sanaa ikameshika tamu. Sasa wakati Kanumba ameshatoka Nigeria, tukaanza kujua sasa tunaanza kutengeneza filamu za Kitanzania. Sawa. Kaole tunangoja mchezo tulipwe, lakini ukienda pale kwa Kanumba ukicheza mchezo mmoja unapata 300,000, 400,000, na kwa mwezi Kanumba anacheza michezo miwili.
Miwili.
Sasa wewe unafikiria hata ungekuwa wewe kibinadamu inakuwaje?
Lazima uangalie sehemu ambayo ina green pasture.
Yes. Yes. Na nilivyoenda kule ndo Kanumba sasa kani connect na wale Nigeria, wakanifundisha hiyo kazi.
Kwa hiyo ndo sababu sasa ikakufanya utoke tu Kaole nani ukasema ngoja tu nijikite huku kwa Kanumba.
Yes. Yes, ni uchumi tu, hakuna kingine.
Hakuna kingine wala kukuwa na magomvi wala nini.
Yes. Hamna chochote.
Okay.
Yes.
Hivi kwa ufupi umeoa mwaka 2005. Mkeo ulimpata Kaole?
Yes. Mimi mke wangu nilimpata kanisani.
Asio Kaole.
Sio Kaole.
Mlikuwa mnaigiza wote vikundi vya maigizo kanisani?
Vya maigizo kanisani kule. Ndio tulikuwa tunaimba kwaya wote kanisani. Kwa hiyo mimi nilitoka kanisani. Kwa hiyo mzee wangu alilia kanisani.
Okay.
Kwa hiyo nilimpata kanisani Mavurunza pale.
Oh, mashallah. Hongera sana. Okay, sawa, basi tutarejea kwako. Na ukitoka kwenye kipindi ukamsalimie mkeo. Mwambie namsalimia sana.
Asante.